India inakanusha matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba ilimwomba msaada wa upatanishi kutatua mzozo wa muda mrefu na Pakistan kuhusu umiliki wa Kashmir. Akizungumza bungeni, waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar amesema waziri mkuu wa India Narendra Modi hajaomba msaada wowote kutoka kwa rais wa Marekani na kueleza kwamba maswala kati ya India na Pakistan yanajadiliwa kati ya nchi hizo mbili. Trump alitangaza kwamba yupo tayari kusaidia kumaliza mzozo kati ya India na Pakistan kabla ya kukutana na waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan. Maafisa wa polisi wamekabiliana na waandamanaji wanaomtaka gavana wa Puerto Rico Ricardo Rossello ajiuzulu. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji waliokuwa wamekusanyika nje ya makao yake gavana huyo ya San Juan Jumatatu, ikiwa ni siku ya 10 ya maandamano. Mapema Jumatatu, idadi kubwa ya waandamanaji walijaza barabara za mji mkuu wa Puerto Rico wakitaka Rossello kujiuzulu, karibu wiki mbili baada ya kituo kinachoandika habari za utafiti kwenye kisiwa hicho kuchapisha mawasiliano ya mtandao kati ya gavana huyo na watu kadhaa walio karibu naye. Mawasiliano hayo yalionyesha kukosa heshima kwa hanga wa kimbunga Maria kilichopiga kisiwa hicho mwaka 2017 na kuua watu 3,000 na kusababisha ukosefu wa umeme kwa miezi kadhaa. Mawasiliano pia yanaonyesha matumizi ya maneno ya chuki dhidi ya upinzani wa gavana Rossello. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini limeripoti kwamba kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un amekagua nyambizi mpya inayotarajiwa kuanza matumizi hivi karibuni. Ripoti hiyo ya leo Jumanne inajiri siku chache baada ya Korea Kaskazini kusema kwamba huenda itaondoa marufuku yake ya miezi 20 ya kufanya majaribio ya silaha za nyuklia kama hatua ya kulalamikia mazoezi ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini yanayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Shirika la habari la Korea KCNA limeripoti kwamba Kim ameeleza kuridhishwa na jinsi nyambizi hiyo ilivyoundwa baada ya kujifunza kuhusu jinsi mfumo wake wa silaha ulivyoundwa. Ujenzi wa nyambizi hiyo unaashiria kwamba Korea Kaskazini imekuwa ikiimarisha uwezo wake wa kijeshi licha ya mazungumzo ya kidiplomasia kati yake na Marekani kuanza mapema mwaka uliopita. Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema ni muhimu kuendelea kuiwekea Iran shinikizo zaidi huku vikwazo vikianza kutekelezwa. Netanyahu amesema hayo hii leo katika mkutano na waziri wa nishati wa Marekani Rick Perry mjini Jerusalem, siku chache baada ya Iran kukamata meli ya mafuta yenye bendera ya Uingereza, hatua ambayo London imetaja kama uharamia wa serikali kwenye mlango wa bahari ya Hormuz. Netanyahu amesema Iran inastahili kushinikizwa zaidi ili iwachane na mpango wake wa nyuklia na matamanio yake ya kiukanda. Perry amesema kuongezeka kwa idadi ya wazalishaji wa mafuta na gesi imepunguza uwezo wa Iran kuchochea bei ya mafuta duniani.